Wasikilizeni wanangu. Sawa. Tunachotakiwa kukifanya, tukikutana na mtu wote barabarani, tusiangalie kuhusu usalama wake, tujiangalie sisi. Sawa?
Hapo nimekubali. Hakuna kuacha mtu. Maana njaa itatuua sasa.
Hebu sikilizeni kwanza mama. Mtoto wa kiume hajawahi kulala njaa, ila atachelewa kula tu. Sasa cha kufanya, tuwekeni akili vizuri, alafu tutajua tunaanzia wapi. Hatutoki na mtu, kitu na kitu, hatuachi kitu. Kinachokaa mbele halali yetu.
Oa. Hapa mwendo wa kupalasa. Sema nini? Dogo kaongea pointi mwana. Oa mwongea pointi mwanangu. Amini kwamba muongea pointi. Sawa?
Sikiliza sasa.
Eh.
Imebaki.
Ah. Wewe usiulize imebaki. Mwambie unayo. Wewe unauliza chimbo mzee wangu vipi babu?
Oya, kitu tayari hapa kishaloliwa.
Anzisha mwendo hapo.
Sasa nitaitafuna
Sema nini sikia babu? Kabla ya kuanzisha tupe laza.
au unape.
Tupe basi eh?
Oya ganga, dawa nimekupa hiyo.
Tupe laza bablai.
Leo hatuachi mtu. Awe kinyasi, mshangazi au blazameni. Anapita huko.
Tupe laza.
Oya, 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 oya.
Oi.
Watoto kizazi jeuri, tunaenda za kichina china sasa.
Oi.
Shun sha shen xin shun shun sha.
Ah.
Shun sha shen xin shun shun sha.
Oya. Ah.
Shun sha shen xin shun shun sha.
Ah.
Wapi mwanangu nyota? Wapi mwanangu nyota?
Oya. Oya mwanetu.
Wapi mwanangu nyota? Wapi mwanangu Swedi?
Eh.
Wapi mwanangu Swedi? Wapi mwanangu Swedi?
Eh.
Msalimie mwanangu Piusi.
Oyo.
Msalimie mwanangu Piusi.
Ah.
Umeanza kuharibu sasa.
Oye nini nasi kampaisha mwanao?
Kwa hiyo ndo unakunja wao.
Mbona badilisha mada?
Ah.
Ni shilingi 1000. 1000. Ni shilingi 1000. Ah, shukrani. Hamna shida. Poa. Asante. Karibu sana. Karibu sana. Haya.
Aya, bi wazuri. Mjini nini?
Mjini pesa.
Aya, semeni mjini pesa. Kesho atairudi hapa ana hela. Atairudi asubuhi hapa mweupe. Aingize kwato yake hapa. Nadhani tunaelewana. Atairudi ana hata 100 hapa. Aingize kwato zake hapa. Sijui mnanielewa?
Tumekuelewa.
Mgeni, sisi ndo kumekucha mama. Kwa hiyo hapa jicho mumeo, jicho kwetu. Sisi hapa kuonana majogo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Biswaumu, mbona unahuzunika hivi? Au unaumwa?
Siumwi. Hivi mme wangu, hii nyumba umeipendea nini haswa? Au ndo maana umeniambia unataka nyumba nzivunona?
Kwani umeona nini?
Naomba tuhame haraka. Mimi siwezi kuishi na machangudoa na vijana wavuta bangi. Nyumba haina maadili kabisa. Mimi siwezi kuishi. Alafu mume wangu, hebu kumbuka maneno aliyosema Mtume. Uovu huondolewa kwa njia tatu. Wa kwanza kabisa, uondoshe kwa mikono yako mwenyewe, na ikishindikana ukemee kwa kinywa chako, na mwisho kabisa ukasirikie. Nao ni udhaifu wa imani. Sasa mume wangu, nashindwa kukuelewa. Unashindwa hata kukasirikia. Unakenua tu kuona viungo vya bichi.
Nisikilize mke wangu. Hatuwezi kuhama tukaacha kodi yetu hapa. Ni fedha ambazo nimezitafuta kwa muda mrefu. Alafu isitoshe, hatuwezi kwenda kutafuta chumba mikono mitupu. Lazima tuwe na fedha mkononi. Nyumba za watu hizi. Wenye nyumba wengine wanahitaji miezi 6, mwaka, mpaka miezi 3. Sasa leo hii unavyosema tuhame, tunahama vipi? Siwezi kuacha fedha mke wangu.
Sasa kama huwezi kuondoka, mimi narudi kwetu. Siwezi kuishi na machangudoa. Hata watu wakija hawawezi kutambua ni nani anayevuta bangi na nani asiyevuta.
Sasa mke wangu, nataka unisikilize kwa makini hiki ninachokwambia. Mwenye afya njema hahitaji tabibu, bali kwa mgonjwa tu. Bisaumu mke wangu, naomba uniandalie chakula, maana leo sijala toka asubuhi. Nina njaa kwelikweli.
Karibu chai rafiki yangu.
Asante sana, lakini sijisikii kunywa chai kabisa.
Asubuhi hii ina maana ushapata chai kwenu?
Hapana, lakini tu sijisikii.
Sio kawaida yako rafiki yangu. Nishazoea ukifika asubuhi tunapata kifungua kinywa pamoja.
Ni kweli, lakini leo niko tofauti. Siko sawa kabisa.
Nini tatizo?
Unajua nyumba tulikuwa tukiishi mwanzo tumehama. Ndugu yangu, tumeruka majivu, tumekanyaga moto.
Sijakuelewa una maana gani?
Tumehamia nyumba nyingine, lakini nyumba inanuka uchafu. Vijana waliokosa maadili ndio nyumba yao.
Ina maana mumeo hakujua au alivutiwa na nyumba hiyo?
Hapana, lakini Sharifa, binadamu hubadilika. Ustazi wake sijui ndio unaondoka au anataka na mimi niwe kama wale. Sijamuelewa kabisa.
Sidhani kama alikuwa na lengo hilo. Nahisi mumeo aliuziwa mbuzi kwenye gunia. Nikijaliwa wasaha, nitakwenda kuzungumza naye.
Tena nakuomba ufanye leo leo, kwa sababu ile nyumba siwezi kabisa mimi kuishi.
Atakavyonijalia Mwenyezi Mungu, nitakwenda kuzungumza naye.
Inshallah. Kila la heri nakutakia.
Amen.
Basi acha nitangulie nyumbani.
Huwezi kuishi na wasiomjua Mungu.
Kabisa, siwezi.
Acha nikutoe kidogo.
Ah, Boni. Mtoto shata shata. Mwenzenu shadata.
Achana naye. Kwanza hana pesa mpaka kakabe ndo apate pesa.
Kama hizi huna, utaishia kulambalamba chupa. Kama leo unazo
Shilingi ngapi unataka mchumba?
hizo nyekundu nyekundu zote ulizonazo.
Mida ya wanga, njoo tuwecheze pamba.
Bosi, kuna ule mzigo wa mzee Masawe. Ni wiki sasa imepita na hajaja kuchukua. Sijui tunafanyaje bosi.
Masawe ni mteja wetu wa siku nyingi, kwa hiyo hakuna shida. Hata kama mzigo umekaa muda mrefu, atakuja tu kuuchukua na atalipia. Hakuna shida.
Basi sawa.
Sawa.
Bosi.
Hamisi, mbona leo unaonekana una furaha sana? Nini shida?
Kulikoni bosi? Umeama kimya kimya bila kunitaarifu ndugu yako.
Ile nyumba ndugu yangu Hamisi ina majanga mengi. Kila kukicha mwenye nyumba anaongeza kodi tu. Sasa kubwa kuliko hii ya mwisho kaongeza 50,000 zaidi. Sasa kwa vipato tulivyokuwa navyo hivi, tutaweza vipi kuishi katika nyumba kama hii? Inabidi nihame, hakuna namna. Maana raha ya nyumba uishi uwe na amani, uwe comfortable. Sasa pale utakuwaje na amani katika hali kama hii? Nimehama bwana. Nisamehe kwa hilo.
Au ile nyumba ni ya urithi? Maana shinikizo la ndugu wengine, pesa haitoshi, pesa haitoshi, pesa haitoshi, pesa haitoshi, kupelekea kuongeza kwa kodi kila kukicha.
Hapana. Nadhani ni tamaa yake.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaposalimia salamu hadhimu tukufu, alafu ikatokea mtu ajiitikia akasimama kama sanamu la posta, huwa anapata dhambi 10, na anaitikia huwa anapata thawabu 10. Vipi ndugu yangu, bado upo nyumba ile ile?